Kwanza, maelezo binafsi ya mgombea kama yanavyohitajika kutolewa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Pili, hati ya kiapo katika fomu iliyowekwa, iliyojazwa na kutiwa saini na wewe mgombea mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Tatu, uthibitisho wa wadhamini wa wagombea wasiopungua 200 kwa kila mkoa wa Zanzibar kwa mikoa yote. Nne, idadi ya picha 4 za mgombea zilizopigwa si zaidi ya miezi 3 nyuma kabla siku ya uteuzi. Tano, wakati wa kurejesha fomu ya uteuzi, na hili ni muhimu, mgombea utatakiwa kuweka dhamana ya shilingi milioni 2 ambazo zitarejeshwa ikiwa utapata zaidi ya 10% ya kura zilizopigwa. Sita, pamoja na maelezo hayo muhimu niliyotangulia kueleza, mgombea utatakiwa kujaza fomu ya tamko la kuheshimu kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka huu na tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa katika mchakato wa uchaguzi.
Mwelekeo wapiga picha.
Tunaomba uhairishe shughuli hii ili mgombea aweze kwenda kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na kwenda kujaza fomu kwa ukamilifu na awahi kurudisha kama ulivyomwelekeza.
Wamejua chama changu, uwezo wangu na nini nitafanya Zanzibar. Nachosema, Zanzibar ni pahali pazuri, watu wazuri, twahitaji kupata serikali nzuri ambayo itaweza kuendesha Wazanzibari kuondoka kwenye matatizo yote yaliyopo. Na ndio nia ya chama changu na mimi mwenyewe kwa nini nikaomba kugombea urais Zanzibar. Mimi nachukulia kwamba uhuru wao, maana yake uhuru ni nguvu yako ulionayo na nchi yako inavyokusaidia. Kwa mfano, mie ninapata shilingi 10,000 kwa siku, na kwa mwezi mmoja ni 300,000, ni pesa ya kula usubuhi tu. Sasa hiyo nchi haiwezi kunisaidia. Mungu anatusaidia sana Zanzibar kwa kuzaa. Katika nchi yetu hakuna nchi nzuri duniani yenye imani nzuri sana, yenye upendo. Na ndio wazee wetu akasema, Unguja ukitaka. Ingalikuwa si hivyo, hata wewe mtoto mdogo mzuri ungalikuwa teke mjini. Lakini uzuri wake na imani ya Wazanzibari ndio kaambiwa Zanzibar njema. Yule ambaye anazungumzia kuondoa amani katika nchi yetu ni sawa sana kuona linda mbuzi au punda akakupiga wewe mwenyewe. Sisi tutasimamia amani katika nchi hii bila matatizo yoyote, wala hatuna sababu ya kwamba ninashindwa mie nikatafute mtu anisaidie kwenda kupigana na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Tupendane sana Wazanzibari, tuishi kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja, tusipendane tukiwa klabu tu. Kwaherini sana.